Ni deal nzuri sana kwa Galatasaray kwa maana ni mchezaji ambaye amekuwa na performance bora kwenye kikosi cha Galatasaray msimu uliopita. Mara baada ya kujiunga amekuwa ni mchezaji ambaye ni mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Galatasaray na amewasaidia Galatasaray kuweza kushinda ubingwa wa ligi kuu ya Uturuki. Na alicheza michezo 30 na akafunga mabao 26 kwenye michezo 30 huku akiassist mara 5. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni performance ya kiwango cha juu sana kwenye kikosi cha Galatasaray ambayo iliweza kushinda taji huku Victor OSIMHEN akiwa ndio star man wa timu. Lakini pia sio ni mchezaji ambaye imetokea kwa fluke, kwa maana kwamba ameweza kuperform ndani ya msimu mmoja. Kuna wale wachezaji ambao tunaita kwa maana kwamba ni one season wonder.
Ndio.
Nadhani ndugu zangu watakuwa nakumbuka hapa Michu ashaifanya vizuri sana na Swansea, msimu unaokuja akashindwa kufanya vizuri, lakini kwa Victor OSIMHEN ni mchezaji ambaye amekuwa na mwendelezo wa kufanya vizuri tangia yuko pale Italy na Napoli. Alikuwa na rekodi nzuri, michezo 108 kwenye ligi kuu ya Italy, mabao 65, akiassist mabao 16. Kwa hiyo unaweza kuona pia ni mchezaji ambaye amekuwa na ubora mkubwa sana. Kwenye UEFA Champions League amecheza michezo 17, mabao 9. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekuwa na performance bora, amekuwa na uwezo wa kufunga mabao, lakini pia ameonekana ni mchezaji ambaye ni ana adapt kwa haraka kwenye mazingira mapya. Alipoenda Napoli ndani ya muda mfupi aliweza kuadapt na katengeneza partnership nzuri baina yake yeye pamoja na Khvicha Kvaratskhelia. Ni ilikuwa ni miongoni mwa partnership bora sana ambayo iliwasaidia pia Napoli kuweza kuwa mabingwa kwenye ule msimu. Akarudi kwenye timu yake ya taifa, alifanya vizuri sana na timu ya taifa ya Nigeria, akatajwa kuwa mchezaji bora barani Afrika. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni sio slow learner, ana adapt mazingira kwa haraka na ni rahisi kuweza kukupa game bora sana kwenye kikosi chako pindi ambapo anakwenda kumsajili. Kwangu mimi binafsi ni miongoni mwa mastriker bora sana ambao wako underrated kwenye ligi yetu. Unajua kuna wachezaji ambao ni bora sana na wanaimbwa kwa kiwango kikubwa, lakini kwa Victor OSIMHEN ni mchezaji bora lakini haimbwi kwa kiwango kikubwa kama ambavyo inatakiwa kuweza kuimbwa.
Ndio.
Leo hii watu wengi wanamtaja mtu kama Robert Lewandowski na heshimu, lakini kwenye msimu uliopita Robert Lewandowski hakuwa na msimu bora kuliko Victor OSIMHEN. Lakini unapotaja washambuliaji bora kwenye msimu uliopita, watu watakwenda kummention Robert Lewandowski, watakwenda kumention washambuliaji wengine, lakini hawataweza kumtaja mtu kama Victor OSIMHEN ambaye kwenye msimu uliopita kwenye ligi ya Uturuki, inawezekana ushindani wa ligi ya Uturuki sio bora, lakini kufunga mabao 26 kwenye michezo 30, assist 5, inakuonyesha kwamba ni miongoni mwa washambuliaji bora bora sana. Na hiki hajafanya tu kwenye ligi ya Uturuki, hata alipokuwa kwenye ligi ya Italy aliweza kufanya hivyo. Ameshawahi kuwa top scorer kwenye ligi ya Italy, kaenda kwenye ligi ya Uturuki amekuwa top scorer. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba ni miongoni mwa washambuliaji bora sana. Ndio maana hii deal imewalazimu Galatasaray kuweza kufanya kila namna ili waweze kupata usajili huu wa Victor OSIMHEN.
Nira, Marcus Rashford pamoja na FC Barcelona mambo yamenyooka. Kwa namna moja ama nyingine unaweza ukasema hivyo. Dili lao linakwenda kuwa la namna gani?
Zuri na ni ingizo zuri kwa upande wa Barcelona, kwa upande ambao walikuwa wanahitaji mchezaji wa aina ya Marcus Rashford, kwa sababu ukija kuangalia wachezaji wengi wa Barcelona ambao wanatoa performance bora kabisa wanatokea kwenye upande ambao wanatokea kwenye upande wa kulia wakiwa wanatumia mguu wa kushoto. Ukimwangalia Rafinha, ukija kumwangalia Lamine Yamal, lakini walikuwa wanahitaji ingizo jipya la mchezaji ambaye anapiga mguu wa kulia aje kutokea kwenye wing ya kushoto, ambaye atakuwa orthodox wing, ambaye atakuwa anaweza kwenda kulishambulia lango la wapinzani kiwepesi. Mara ya kwanza walikuwa wanamhitaji mchezaji kama Nico Williams, lakini deal lake likawa gumu. Baadaye wakaja kumhitaji Luis Diaz na kiasi ambacho wanakitaka Liverpool kikawa kikubwa, wakaja kuishia kwa Marcus Rashford. Marcus Rashford ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa sana, japokuwa ana sintofahamu nyingi sana, lakini watu wengi watakuwa wanakumbuka kile ambacho alikuwa anakifanya na progression yake ndani ya Manchester United, hata alipoenda kwa mkopo katika timu ya Aston Villa. Lakini huu ni mtihani mwingine kwa Marcus Rashford. Unajua kwamba huyu ni Muingereza wa pili kuwahi kucheza katika timu ya Barcelona. Aliwahi kucheza Gary Lineker, ndo Muingereza wa kwanza kuitumikia Barcelona. Alicheza katika msimu wa 1986, 1987. Katika michezo yake aliyocheza pale 41, michezo yake 40 alifanikiwa kufunga magoli 21 huyu Muingereza Gary Lineker. Lakini Gary Lineker pia ndo Muingereza wa kwanza kuweza kufunga dabi katika El Clasico. Kwa hiyo Marcus Rashford ana mtihani wa kwenda kuvunja records ambazo aliziweka Gary Lineker, kwa sababu records ya kuvaa jezi ya Barcelona anaenda kuifikia, lakini kuna records ambazo aliziweka Gary Lineker, mchezaji kutoka Uingereza kwenda kucheza ndani ya klabu ya Barcelona na kufunga magoli 21 katika mchezo wa 41 na kuweza kufunga hat-trick katika mchezo wa El Clasico. Kwa hiyo mimi nadhani ni ingizo zuri kwenye squad ya Barcelona kuelekea msimu ujao wakigombania mataji yote, na naamini mwalimu Hansi Flick Anajua kitu gani ambacho atakipata kutoka kwenye miguu ya Marcus Rashford.
Dakika 3 pekee ndizo ambazo zimesalia kabla ya kwenda kuchezesha draw yetu ya tatu kutoka hapa Sports Venue, na hii ni shilingi 100,000 kwa watu 35 ambao inakwenda kutoka. Namna ya kucheza ni rahisi sana. Kama unatumia Vodacom, bonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 4 lipa kwa M-Pesa, chagua namba 4 kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, namba kumbukumbu ni 333 wa maneno bongo, kiasi ni shilingi 1000. Namba yako ya siri hapo itakuwa tayari umecheza. Kama unatumia Yasi, bonyeza nyota 150 nyota 01 alama ya reli, chagua namba 4 lipia bili, chagua namba 3 kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, namba kumbukumbu ni 333 wa maneno bongo, kiasi ni shilingi 1000. Namba yako ya siri hapo itakuwa tayari umecheza. Wewe ambao unatumia Airtel, bonyeza nyota 150 nyota 60 alama ya reli, chagua namba 5 lipia bili, chagua namba 4 kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, namba kumbukumbu ni 333 wa maneno bongo, kiasi ni shilingi 1000. Namba yako ya siri hapo itakuwa tayari umecheza. Na maliza nayo unaitumia Halotel, wewe bonyeza nyota 150 nyota 88 alama ya reli, chagua namba 4 lipia bili, chagua namba 4 kisha weka namba ya biashara ambayo ni 553111, namba kumbukumbu ni 333 maneno bongo, kiasi ni shilingi 1000. Namba yako ya siri hapo itakuwa tayari umecheza. Vile ambavyo unacheza mara nyingi zaidi unajiongezea nafasi ya kuwa miongoni mwa wale washindi, lakini usisahau ya kwamba kuna draw ya shilingi milioni 10 kama ambavyo